Tunaomba viongozi tusaidiane kuwa na utulivu pale. Amen, amen, amen. And tunaomba tutulie ili tuanze.
Nataka kudeclare leo. Wacha hii mtu anaitwa Katoo aguse Lenku. Haki ya Mungu ataona ile kitu hajaiona maisha yake yote. Pesa ambaye Katoo anatumia kwa hii kaunti kuzungusha kwa magunia, na dhihirisho ya kwamba anatumia pesa ya corruption, na si ya mama yake na si ya baba yake. Hey, this time round Wakenya wamekubali kwamba hawataki mambo ya uongo. Na basi nataka kuambia hawa Masai msiwe na wasiwasi, na lazima Wamasai waingie ndani ya mahali Wakenya wengine wako.
Mnajua watu wa UDA, President William Ruto wamekuwa na madharau. Si wameonyesha Seki madharau? Sasa si lazima sisi tutafute nyumba ya kwenda. Tumekubaliana Seki ndiye atakuwa gavana watatu wa Kajiado. Wale wanasema kiwainue juu. Ya pili, kwa sababu sisi hatuko na William Ruto, si ametuonesha madharau? Si ametukosea heshima? Akanyima watu wetu kazi. Sasa sisi tutakuwa watu ya Wamunyoro. Wangapi wanasema Seki asimame kwa Wamunyoro? Jambo la tatu, kwa sababu sisi hatuna mambo ya kesho, si tunasimama kiti ya gavana? Si tumesema chama ni ya Wamunyoro? Katikati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, sisi tunafuata. Katikati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, sisi tunafuata nani? Tunafuata Gachagua. Wale wa Gachagua tuinue rungu juu. Hatuwezi kuchagua gavana aende atuongoze vile William Ruto anasema. Tunachagua gavana ambaye atakuja kuongozwa na serikali. Katoo anaweza kuwa na pesa, anaweza kuwa na maserikali na mapolisi na kila kitu. Sisi tunategemea Mwenyezi Mungu na wananchi, na hii Kajiado tutabadilisha. Nataka pia niseme hivi, tunataka tuwanyenyekee kwa heshima. Si lazima tutafute gari na tumesema ni ya Wamunyoro. Wiki hii tutakuwa tukizindua chama, na hiyo chama chairman atakuwa ametoka Kajiado vile Seki amewaeleza. Mutakuja tuende tufungue chama pamoja na Rigathi Gachagua kule Nairobi. Mutakuja? Wale wanasema tutaenda pamoja tuinue rungu zetu juu.